Katika kuhakikisha huduma ya afya inakuwa bora na wananchi wanapata dawa na vifaa tiba kwa wakati, serikali imeanzisha mfumo wa ununuzi wa dawa kutoka katika makampuni na taasisi binafsi na kusambaza dawa hizo katika vituo vya afya, zahanati na hospitali mbalimbali hapa nchini. Mfumo mshitiri ni mfumo utakaotumiwa na serikali kufanya manunuzi hayo ambao unatarajiwa kufikia hospitali, vituo vya afya na zahanati zote hapa nchini ambazo zitakosa huduma za dawa na vifaa tiba kwa 100% kutoka katika bohari kuu ya dawa. Mwezeshaji wa kitaifa wa mfumo huo Dr. Abdillah Njopeka akaeleza kuwa kufanya hivyo ni moja ya mikakati ya serikali katika kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa na huduma ya afya kikamilifu.
Mfumo wa mshitiri, mfumo ambao kimsingi unafanya kazi baada ya MSD, Baraza la Dawa Tanzania, kutokutoa dawa za kutosha kwa 100% kwa ajili ya uhitaji wa vituo vyetu. Kwa hiyo wanatoa kibali kwa ajili ya kumpa sasa mshitiri ili aweze kwenda kutupatia hizo dawa tuweze kuboresha upatikanaji wa dawa kwenye vituo vyetu vya huduma kwa 100%. Kimsingi mfumo wa mshitiri unakwenda kuongeza kujazia pale ambapo MSD ameishia.
Mfumo mshitiri ni mfumo ambao umetengenezwa ndani ya mfumo wa serikali na unaendeshwa na watumishi wa serikali, wanatumia ujuzi wao serikalini. Kwa maana hiyo basi, swala zima la uwepo wa mfumo ni wa kudumu, na kama mlivyoelezwa ni kwamba mfumo huu utafanya kazi pale ambapo MSD wanashindwa kutekeleza mahitaji ya vituo kwa 100%, ndipo ambapo mfumo unaingia kwenye kuwaruhusu vituo viweze kuagiza dawa kutoka kwa washitiri binafsi ambao wameshasajiliwa, wana mikataba na mkoa.
Aidha, kwa upande wa kaimu mganga mkuu manispaa ya Morogoro akaeleza jinsi mfumo huo utakuwa na manufaa katika kuboresha sekta ya afya.
Kwa hiyo mfumo huu wa venda au washitiri yatatusaidia kuweza kucompensate au kucomplement vile vifaa au madawa, vifaa tiba na vitendanishi tutakavyokuwa tumevikosa katika bohari kuu. Kwa hiyo mfumo huu utaboresha usimamizi, lakini namna pia vile vile ya kuweza kufata utumiaji mzuri wa mifumo, kwa sababu kipindi cha nyuma mifumo ilikuwa inatumika manually tunasema, lakini sasa hivi tunaenda kwenye mfumo huu kutumia elektroniki.
Kutoka Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.